Mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuomba.
Haleluya. Haleluya. Wote tusimame tuende tumwabudu Mungu wetu. Ni muda tunapoenda kulisikiliza neno la Mungu, tujiweke tayari kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Tuinue mikono yetu juu, tuonyeshe ishara kumwambia Bwana tuna haja nawe. Tunataka kusema na wewe, tunataka kushibishwa na wewe sasa katika wakati huu. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda.
Zito. Hilo usijali, Mungu amelileta mbele yako kwa kusudi, yako kwa kusudi mbele ya hilo jambo unaloliona. Msingi wewe achilia nafsi yako kwa Mungu wetu aliye hai. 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 Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Wewe unayepatikana pamoja nasi kwa njia ya YouTube, nataka nikwambie kwamba Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Hata kama kuna vita unapitia, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Hiyo ni Yorodani tu, lakini Mungu ataachilia nguvu zake. Yorodani itapasuka, utavuka, maana Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Jinyenyekeshe mbele za Bwana, jinyenyekeshe mbele za Bwana, jinyenyekeshe mbele za Bwana. Ni muda mzuri wa kumwambia Bwana tuhudumie, ni muda mzuri wa kumwambia Bwana sema nami, sema nami, sema nami. Baraka kwa ajili yako. Hivyo Roho Mtakatifu, naomba useme na mama huyu, useme na baba huyu, usiku. Na hakika sifa, heshima na utukufu ni vyako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ni muda mzuri sasa, ni muda mzuri sasa wa kwenda kusikia neno la Mungu. Nikukaribishe katika nafasi hii. Ni nafasi ya pekee ambayo Mungu ameitoa kwetu katika ibada ya leo. Na wakati tunapokwenda sasa kusikia neno la Mungu, tazamia Mungu kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una amani? Una amani? Kama una amani, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kama una amani kwa Mungu wetu aliye hai, mpe Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika mwendelezo wa somo letu, tukiwa katika mwendelezo wa somo letu lenye kichwa cha ujumbe kinachosema mwaka uliobeba majira ya kufanywa imara, tunavyo vipengele kadhaa vya maeneo 8 ya kufanywa imara kiroho. Maeneo 8 ya kiroho ya kufanywa imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika vipengele ambavyo tayari tumevipitia, tumeona mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akitusemesha. Lakini Jumapili hii ya leo nitakupatia kipengele kingine ambacho kitakuwa baraka kwa maisha yako. Kitakuwa baraka kwa maisha yako na kwa maisha yangu. Leo tutakuwa na kipengele cha 6 katika vipengele 8 vya kiroho vya kufanywa imara. Kipengele cha 6 kinasema kufanywa imara mahali pa kivuko chako. Kufanywa imara mahali pa kivuko chako. Kufanywa imara mahali pa kivuko chako. Katika kipengele hiki, kabla hatujaenda mbali sana, kuna mambo matatu nataka uyaandike, na haya ni muhimu sana kuyaelewa ili ujue tunakoelekea na ubarikiwe zaidi. Kuna haya mambo matatu ambayo unapaswa kuyaandika na kuyaelewa sana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Jambo la kwanza la kuelewa, kila mmoja wetu anayo Yorodani ambayo ni kizuizi cha kuvuka kwenda Kanaani yake. Kila mmoja wetu anayo Yorodani ambayo ni kizuizi cha kuvuka kwake kuiendea Kanaani yake. Jambo la pili la kuelewa ni kuelewa au kutambua kwamba kutambua makusudi ya Mungu juu ya hiyo Yorodani. Kutambua au kuelewa makusudi ya Mungu juu ya hiyo Yorodani. Kutambua au kuelewa makusudi ya Mungu juu ya hiyo Yorodani. Hiyo Yorodani ambayo mimi ninayo mbele yangu na hiyo Yorodani ambayo wewe unayo mbele yako, lazima uelewe makusudi ya Mungu juu ya hiyo Yorodani unayoiona kwenye maisha yako. Jambo la tatu ni kukiri na kuamini juu ya kile ambacho Mungu anasema na wewe juu ya Yorodani ambayo ni kizuizi kuvuka kwako kuiendea Kanaani yako. Narudia tena, ni kukiri na kuamini juu ya kile ambacho Mungu anasema na wewe juu ya Yorodani ambayo ni kizuizi kinachozuia kuiendea Kanaani yako. Bwana sifiwe. Tuko pamoja, tuko pamoja. Fungua Biblia yako sasa katika Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tutasoma Yoshua sura ya 3 mstari wa 17 hadi Yoshua sura ya 3 mstari wa 17, alafu tena tutasoma Yoshua sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 3. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto wa Yorodani, mto huu wa Yorodani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa, ni kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na ule mlima mkubwa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Sura ya 3 mstari wa 17. Sura ya 3 mstari wa 17. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa hapo lile taifa Lilipokuwa limekwisha vuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja, kisha uwaamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini hapo mtakapolala usiku huu. Hebu niombe twende mpaka mstari wa 7. Twende mpaka mstari wa 7 katika sura hii ya 4. Anasema, basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliokuwa amewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana yake mawe haya? Ndipo mtawaambia, ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano, hapo lilipovuka Yordani, hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe haya yalikuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele. Amen, amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tuliyoyasoma tunakutana na kisa muhimu sana, kisa muhimu sana ambacho nimekuambia toka mwanzo kwamba katika mambo ya kuelewa ni pamoja na hiki kisa. Wana wa Israeli walikuwa wamesafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, nchi ambayo Bwana aliagana na baba zao kwamba atawapatia. Kabla hawajafika, wakafika kituo kimoja kinachoitwa Shitimu. Katika sura ya 3 ya Yoshua, Biblia inatueleza hicho kituo cha Shitimu. Biblia inatuonyesha kwamba wakiwa kwenye hicho kituo cha Shitimu, mbele yao walitarajia kuvuka, lakini kulikuwa na Yordani, na hiyo Yordani ilikuwa imefurika mpaka kwenye kingo zake za huo mto. Maana yake kilikuwa kipindi, naamini kilikuwa kipindi cha mvua ambacho Yordani haikuwa inapitika kirahisi, isipokuwa walitarajia kuvushwa kwa namna ambayo wao wenyewe hawakuwa wanajua. Sasa wana wa Israeli wakiwa hapo kwenye kituo cha Shitimu, Bwana akasema nao, akasema na Musa kwenye ile sura ya kwanza. Kwenye ile sura ya kwanza maandiko yanatuambia kwamba Mungu anamwambia Musa, anasema, Mungu anamwambia Yoshua, anasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa nenda uvuke pamoja na hao watu, uende mpaka ile nchi niliyowaapia baba zao kwamba nitawapa. Baada ya hapo, Yoshua akachukua jukumu baada ya kuwa Musa amekufa. Yoshua akachukua Jukumu ambalo Mungu alimpatia baada ya Musa kufariki la kuwavusha wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Biblia inatuonyesha kwamba ukisoma hapo chini katika sura ya kwanza, Yoshua akatoka moja kwa moja akaenda kwa viongozi waliokuwa wanahusika pamoja na yeye kufanya kazi ile. Akawaambia, nendeni mpita kwenye kambi za wana wa Israeli, muambie ya kwamba siku ya tatu tutavuka mto Yordani ili twende katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Sasa mbele yao kulikuwa na Yordani. Yordani ambao haukuwa mto wa kawaida, ulikuwa mto ambao umefurika kiasi kwamba wana wa Israeli walisafiri kutoka hapo Shitimu walienda mpaka kwenye huo mto wa Yordani, wakakaa siku tatu wakiwa wanasubiri ni kitu gani kitafanyika ili kwamba waweze kuvuka. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa maandiko yanatuambia hivi, Yoshua, Mungu akamwambia, akampa maelekezo ya namna ya kuvuka hiyo Yordani. Yordani ilikuwa imefurika, hakuna namna ya kuwavusha watu 600,000 au zaidi ya 600,000 kuvuka hapo. Haikuwa kitu cha rahisi kuwavusha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kitu cha rahisi. Yoshua akawa amepata maelekezo ya namna ya kuwavusha wana wa Israeli kutoka hapa ambapo walikuwa wamekwama kwa muda wa siku tatu, wanasubiri ni kitu gani Mungu atasema nao ili wavuke Yordani. Kama ambavyo inawezekana kwenye maisha yetu kuna maeneo mbalimbali ambayo tumekwama, na wakati mwingine tumekuwa tunajiuliza, Bwana, kwenye hili eneo nitavukaje? Ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Yoshua amewaambia kwamba baada ya siku tatu tutavuka, lakini Mungu hajamwambia mtavuka kwa njia ipi. Na Mungu amemwambia, wewe utawavusha wana wa Israeli waiendee nchi ambayo niliagana na baba zao waende kuimiliki. Lakini Mungu alikuwa bado hajamwambia. Biblia inatuambia Yoshua akaenda akawaambia wana wa Israeli kwamba jiandaeni twende. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa ninachotaka ni kushirikishe mtu wa Mungu katika haya mambo matatu ya kuelewa. Mbele ya kila mmoja wetu iko Yordani. Iko Yordani. Inawezekana Yordani yako sio sawa na Yordani ya wana wa Israeli, ambayo wana wa Israeli ilikuwa Yordani ya maji ya kawaida au Yordani ya mto wa kawaida, lakini kwenye maisha yako kuna Yordani. Lakini si Yordani tu, mbele yako pia, mbele ya hiyo Yordani kuna Kanaani yako. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa unaweza ukauliza kwamba ni Kanaani ipi? Kanaani ya kila mmoja ni ile Kanaani ya matazamio yake, ni ile Kanaani ya matamanio yake. Yaani katika moyo wako kuna mambo ambayo unatamani kuyafikia, kuna level fulani ambayo unatamani kufika, kuna hatua fulani unatamani kufika. Kwenye hiyo hatua ambayo ni matamanio ya moyo wako ndiyo Kanaani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla ya kufika kwenye hiyo Kanaani, katikati yako na hiyo Kanaani kuna Yordani. Bwana asifiwe. Sasa shida iliyopo, kuna watu wengi huwa hawataki kupita kwenye Yordani. Yordani ni mto ambao ulikuwa umefurika, ambao wakati mwingine uliwakatisha tamaa wana wa Israeli kuona kwamba je, wataingia hii nchi ambayo Bwana alikuwa amesema pamoja nao.
Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai. Yoshua ambaye alipewa jukumu, Biblia inatuonyesha alielewa kwamba mbele yao kuna Yordani, lakini akaamini, akajua ni kitu gani Mungu anasema juu ya Yordani ambayo iko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanasubiria maelekezo kutoka kwa Yoshua, Yoshua alikuwa na kitu anajua Mungu atamwambia juu ya hiyo Yordani ambayo iko mbele yake. Kama ambavyo leo unalisikiliza neno la Mungu likiachiliwa kwenye maisha yako, litakupa namna ya kujua jinsi ya kuvuka juu ya hiyo Yordani ambayo unaiona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyotokea kwa mtumishi wa Mungu Yoshua. Yoshua wakati amejipanga kuambia wana wa Israeli kwamba sasa jamani, baada ya siku 3 tutavuka Yordani, ndani ya moyo wake alitarajia kuna kitu Mungu anasema na yeye. Bwana asifiwe. Kabla zile siku 3 hazijapita, Mungu akampa maelekezo ya namna ya kuvuka Yordani. Katika ibada ya leo, nina uhakika neno hili linaachilia mpenyo juu ya Yordani ambayo imesimama kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Yordani ambayo ilisimama mbele ya wana wa Israeli na mbele ya Yoshua, Yoshua aliamini ya kwamba kuna kitu Bwana atasema na yeye. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli kwamba Bwana amesema na mimi kwamba tutavuka. Sasa twende mpaka mto Yordani tukasubiri kuvuka. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakaenda mpaka mto Yordani, wakakaa hapo siku 3 wakiwa wanasubiria. Huko katikati Mungu akampa maelekezo ya namna ya kuvuka Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na neno hili limejaa maarifa ya namna ya kuvuka Yordani. Na hiyo Yordani ni kivuko kikubwa sana ambacho kimebeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, hiyo Yordani unayoiona ni kivuko kikubwa ambacho kimebeba makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu atatenda mbele ya hiyo Yordani. Mungu akamwambia Musa, akamwambia Yoshua kwamba mkiwa mmesubiria ndani ya hizi siku 3, utawaambia makuhani watwae sanduku la agano walibebe. Akawapa maelekezo mbele ya hiyo Yordani ambayo mnaiona, namna ya kuivuka ni hivi: makuhani watabeba sanduku la agano. Sanduku la agano liliwakilisha uwepo wa Mungu katikati yao, na wakati Yordani inatokea mbele yao, haikuwa inamjua Mungu wao, haikuwa inamwelewa Mungu wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hiyo Yordani unayoiona kwenye maisha yako haimjui huyo Mungu unayemwamini wewe, lakini Mungu anayo majibu juu ya Yordani ambayo unaiona kwenye maisha yako. Sasa Yoshua anaambiwa hivi, hiyo Yordani unayoiona mbele yako kuna namna ambavyo utaivuka. Sasa utawaambia makuhani wachukue sanduku la agano, watalibeba, halafu hao makuhani watatangulia mbele. Wakisha kutangulia mbele, nyayo za miguu yao zinatakiwa zipelekwe kwenye maji, na hayo maji yatatindika. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Biblia yangu inaniambia hivi, Yoshua baada ya kuwa amepata hayo maelekezo, akachukua hatua, akawaambia Makuhani na makuhani wakajipanga kwa ajili ya kubeba sanduku la agano. Walipobeba lile sanduku la agano, siku ambayo ilikuwa imekusudiwa ya kuvuka, wakawaandaa watu wote wa wana wa Israeli ili kwenda kuvuka hiyo Yordani. Maandiko yanasema hivi, walipofika makuhani walipofika kwenye mto Yordani ambao ulikuwa umefurika mpaka kwenye kingo zake, wakaachilia nyayo zao kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, walipoweka nyayo zao kwenye maji, papo papo maji ya Yordani yakatindika. Bwana asifiwe. Yaliyokuwa yanatoka juu yakawa kama kichuguu, yakapanda. Ambayo yalikuwa yanaendelea chini yakasonga mbele mpaka mahali ambapo wale makuhani walikuwa wamesimama pakawa pakavu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wana wa Israeli wote wakavuka. Wakavuka. Baada ya kuwa wamevuka, Yoshua alikuwa ameambiwa na Bwana kwamba sasa baada ya kuwa wamevuka wana wa Israeli, utatoa wanaume 11 katika hao wana wa Israeli. Kila kabila litatoa mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ataenda mpaka pale ambapo nyayo za makuhani zilikuwa zimesimama. Atachukua jiwe na kulibeba begani mwake. Mtaondoka mpaka kwenye hiyo kambi ambayo mtaenda usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia hivi, wana wa Israeli baada ya kuwa wamevuka, ndipo Musa akawaamrisha wale watu ambao walikuwa wameandaliwa mapema kwamba mtakapokuwa mmeona wana wa Israeli wamevuka, mtaenda, kila mmoja atachukua jiwe lake atalibeba mpaka kwenye hicho kituo, lakini yale mawe pia yatakuwa ni ukumbusho katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu, mtu wa Mungu, nataka nikufundishe ambacho ni cha muhimu sana kwenye hili eneo, kabla ya kwenda mbali sana katika yale mambo manne, katika yale mambo matatu ya kuelewa, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo viko hapo ambavyo vya msingi pia kuvielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kukielewa, kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kukielewa ni jiwe la kila mmoja mmoja ambaye alibeba kwa ajili ya kwenda nalo katika wale watu 12. Biblia inatuonyesha kwamba waliandaliwa wanaume 12 kubeba jiwe mahali pale ambapo nyayo za makuhani zilikuwa zimesimama. Jambo la pili la kuelewa ni makuhani hao. Wana wa Israeli tunawaona walikuwa na makuhani ambao walibeba sanduku la agano. Leo sanduku la agano linabebwa na nani? Sanduku la agano linabebwa na mtu wa Mungu. Kila mmoja ambaye Bwana amempa neema ya kumjua yeye ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni kuhani. Mgeukie mwenzako mwambie tena wewe ni kuhani. Sasa leo tukiwa mbele yetu tunaona Yordani, na tukiwa mbele yetu tunaona nchi ya Kanaani. Sisi ni makuhani. Katika Israeli kulikuwa na watu maalum ambao ni makuhani. Lakini katika Agano Jipya, mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini katika kipengele hiki tunajifunza kufanywa imara mahali pa kivuko chako? Mahali pa kivuko chako ni kwa sababu kila mmoja wetu ambaye ni kuhani anacho kivuko chake ambacho ni Yordani. Sasa hiyo Yordani ndani yake Kuna mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hiyo Yordani ambayo ilikuwa inawazuia wana wa Israeli kuvuka, huko ndani kulikuwa na mawe. Sasa kwa nini Biblia inatuonyesha Musa, Yoshua anawaambia kwa msisitizo kwamba asiondoke hata mmoja katika wale watu 12 waliochaguliwa kubeba mawe, asiondoke hata mmoja bila kuchukua jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa sababu, nitakupa sababu, nitakupa sababu. Sababu ya kwanza, lile jiwe liliwakilisha ushuhuda. Jiwe ambalo liliokotwa mahali ambapo nyayo za makuhani zilikuwa zimesimama liliwakilisha ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Liliwakilisha ushuhuda wa matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya kwa kuwavusha. Lakini jambo la pili, lile jiwe lilitengeneza msimamo wa kumtegemea Mungu aliyewavusha kwa vizazi vingine baadaye. Jiwe lilibeba au jiwe lilitengeneza msimamo wa kumtegemea Mungu aliyewavusha kwa vizazi vingine vijavyo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatuonyesha ya kwamba Musa anawaambia wana, Yoshua anawaambia wana wa Israeli, twaeni mawe, twaeni mawe. Ambapo mimi na wewe leo katikati ya hiyo Yordani ambayo tunaiona ndani yake kuna mawe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana wakati nakwambia kuna mawe ukawa unajiuliza ni mawe ya aina gani? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna mawe ambayo yanawakilisha ushuhuda kwenye kila eneo ambalo Bwana anaahidi mwaka huu kukuvusha au mwaka huu kukusaidia kuvuka, ndani yake utaondoka na ushuhuda wa matendo makuu ambayo Bwana ameyafanya kwenye maisha yako. Ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Kwa nini waliambiwa kuchukua mawe? Waliambiwa kuchukua mawe kwa sababu yale mawe yalibeba ushuhuda kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika nini maana ya kivuko? Nini maana ya kivuko? Nini maana ya kivuko? Kivuko ni sehemu ya kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine uliokusudiwa na Mungu. Kivuko ni sehemu ya kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine uliokusudiwa na Mungu. Ni sehemu uliokusudiwa na Mungu kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati Mungu anawaambia mtavuka, alijua ya kwamba mbele yao nchi ya Kanaani ambayo ni haki yao kuingia. Sasa hapo kwenye kivuko ni eneo ambalo Mungu aliwakusudia kwamba watavuka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Sasa kwenye maisha yako, hiyo Yordani unayoiona, Mungu anakusudia kukuvusha. Hautobaki katika ng'ambo ambayo imekukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Hautobaki katika Yordani ambayo imekuvunja moyo. Inawezekana kuna maisha ambayo unapitia, pengine ni maisha ambayo yanakuumiza, au pengine ni changamoto fulani ambazo zinakuumiza. Ninachotaka kukuambia mtu wa Mungu kwa neno la Bwana ni kwamba Mungu anapoachilia kivuko mbele yako, lengo na makusudi yake ni kukuvusha kwenye hicho kivuko na kukupeleka kwenye ng'ambo nyingine ambayo imekusudiwa na Bwana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumbia aishi kwenye matatizo siku zote. Hakuna.
Bwana asifiwe. Hata yule ambaye unamuona leo ana changamoto nzito, kuna kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesho yake ambayo ni kesho ya Kanani iliyonoga. Kuna kesho ya Kanani iliyojaa baraka tele. Kuna kesho ya Kanani iliyojaa kicheko. Kuna kesho ya Kanani iliyojaa neema. Sasa unapofika hapo kwenye kivuko, lazima uelewe kwamba hiki kivuko nimefika ili Mungu anipeleke kwenye ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo Yorodani ambayo unaiona mbele yako, pengine imechafuka, pengine imesukwasukwa, pengine imejaa changamoto mbalimbali za kukukatisha tamaa. Hiyo ni ya muda tu. Kuna muda mwingine ambao Bwana atakuvusha hiyo Yorodani ambayo unaiona kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Yeremia anatuambia katika sura ya 29 mstari wa 11 ya kwamba ninayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika jambo lolote unaona limekukatisha tamaa, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Natangaza kwa neno la Bwana, majira tuliyo nayo ni majira ya kuvushwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo Yorodani ambayo unaiona leo haitobaki kuwa Yorodani. Kuna siku Bwana ataachilia nguvu zake, hiyo Yorodani itatindika na utavuka kwa nguvu za Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili, kivuko ni eneo la kushuhudia maarifa na uwezo wa yeye anayekuongoza. Kivuko ni eneo la kushuhudia maarifa na uwezo wa yeye anayekuongoza. Kivuko ni eneo la kushuhudia maarifa na uwezo wa yeye anayekuongoza. Biblia inasema katika Yoshua sura ya 3 mstari wa 5, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Mungu atatenda mambo makubwa kati yenu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana yake jiandaeni, wekeni mioyo yenu sawa. Kesho Mungu atatenda mambo makubwa katikati yenu. Nini kitu alichokuwa anakusudia? Yoshua alikuwa anakusudia kuambia kwamba wajiandae, kesho Mungu atadhihirisha nguvu zake kuwavusha kwenye hii Yorodani ambayo tunaiona. Sasa ikiwa mbele yako kuna kivuko ambacho kimekukatisha tamaa, kwenye hicho kivuko lazima uamini kwamba ni eneo la wewe kushuhudia maarifa ya Mungu aliye hai kukuvusha kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi Yorodani imefurika kiasi gani, Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka zisizokuwa za kawaida. Yorodani mbele za Mungu si chochote. Changamoto zozote unazozipitia mtu wa Mungu, mbele za Mungu si chochote. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka na maarifa yake yanazidi maarifa ya wanadamu. Hakuna mahali ambapo kama unamtegemea utabaki katika ng'ambo ambayo ulikuwa umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali ambapo kama ulikuwa umekwama ukabaki huko ambapo ulikuwa umekwama. Kama unamtegemea Mungu. Yoshua anawaambia jiandaeni, jitakaseni, kesho Bwana atatenda mambo makubwa. Maana yake kesho mtashuhudia maarifa ya Mungu atakayoyafanya mbele yenu. Hiyo Yorodani mnayoiona ikiwa imefurika, Mungu ataitengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza kwa neno la Bwana, mbele ya Yorodani unayoiona kuna maarifa ya Mungu yaliyo tayari kukupigania. Jambo la tatu, kivuko ni mahali ambapo Bwana hukuumbia ushuhuda. Kivuko ni mahali ambapo Bwana hukuumbia ushuhuda. Kivuko ni mahali ambapo Bwana Hutuumbia ushuhuda. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Niangalie mtu mmoja wa pili na mwangalie aliye mkono wako wa kulia na kushoto. Mwambie hapo kwenye kivuko chako ndipo Bwana anakuandalia ushuhuda. Mwambie ndipo Bwana anakuandalia ushuhuda. Usiogope hiyo Yordani ambayo imefurika, ndani yake kuna ushuhuda. Asante. Sasa Biblia inasema katika ile Yoshua sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, nitaeleza tu, maandiko yanasema Musa akawaambia wale watu 12 ambao walikuwa wameandaliwa hapo awali kwamba waende wachukue mawe waende nayo mpaka kambini. Sasa nasema hivi, mtakapoyafikisha hayo mawe kambini, watakapowauliza mtawaambia ya kwamba, yani watakapowauliza watoto wenu vizazi vijavyo kwamba haya mawe ni ya nini, mtawaambia hivi, haya mawe ni mawe ya ukumbusho. Kwa nini? Kwa sababu siku ile Bwana alipotuvusha katika Yordani, baada ya sanduku la agano kutangulia, ndipo tulipochukua haya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Yordani yoyote unayoiona kwenye maisha yako, iwe imefurika kiasi gani, ndani yake kuna ushuhuda. Na wakati mwingine Mungu anatuletea Yordani ambazo zimefurika ili atutengenezee ushuhuda, ili kesho watu watakaotuuliza ni kitu gani hiki kimetokea kwenye maisha yako, tuwaambie huyu ni Mungu aliyetenda haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii Yordani unayoiona ndani yake kuna ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndani yake hiyo Yordani unayoiona ndani yake kuna ushuhuda. Wakati ninasoma haya maandiko nijifikiria, ina maana Mungu haya mawe aliamua kuyaweka ili wayachukue au yalikuwepo tu? Na kama yalikuwepo aliyaonaje? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, Mungu akiandaa njia mbele yako, anajua ameiandaa mahali gani, na kila kitu utakachokutana nacho Mungu amekitengeneza kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kujiuliza kwamba haya mawe ni nani aliyaweka? Mungu aliwapitisha kwenye eneo ambalo pengine kulikuwa na mawe, na alijua hili eneo ninalowapitisha hata kama limefurika maji kiasi gani, lakini kuna mawe, na haya mawe watayabeba ili kesho watoto watakaozaliwa katika vizazi vyao baadaye wajue ya kwamba yuko Mungu aliyewavusha hii Yordani ambayo ilikuwa imechafuka kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakayabeba yale mawe, wakabeba mawe. Sasa ninaamini wale ambao walikutana nao, maana ile nchi ilikuwa inaishi watu, Sasa watu waliowaona walisema hawa watu wamechanganyikiwa, mbona wamebeba mawe? Bwana asifiwe. Sasa ninachotaka kukuambia hivi, katika jambo lolote ambalo unapitia, usisikilize maneno ya mtu, sikiliza kile ambacho Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna mahali tunapita, hapo unapopita panakuwa pagumu sana. Usitafute maneno ya watu, tafuta kile ambacho Mungu anasema na wewe. Maana Mungu ndiye ambaye anajua kwamba amekupitisha kwenye hilo eneo kwa kusudi gani. Maana yake katika hilo eneo ambalo unapitia, Mungu anakuwa ameandaa ushuhuda ili kesho uambie watu wengine ya kwamba jamani, kuna Mungu aliye na uwezo wa kutuvusha kwenye Yordani. Maana kuna watu wengine ambao Bwana asifiwe. Hakikisha unabeba jiwe, usiache jiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nikwambie kitu fulani. Baada ya kuwa wana wa Israeli wamevuka, wakaona kile ambacho Mungu amefanya, wakaamuliwa kubeba mawe. Siku zikaendelea zikaendelea, ikatokea vita katika Israeli. Mungu akamuinua mtoto mmoja ambaye alikuwa na historia ya kwamba hili jiwe linawakilisha uwepo wa Bwana, Daudi. Bwana asifiwe. Akakumbuka jiwe linawakilisha uwepo wa Bwana. Majeshi ya wana wa Israeli wakapigana vita. Maandiko yanaonyesha kwamba majeshi ya wana wa Israeli wakashindwa mbele ya Goliathi na mbele ya Wafilisti. Daudi alipoenda kuwaona ndugu zake akakuta wanapigana. Na katika kupigana yule shujaa wao Goliathi alikuwa anawashambulia kwa maneno, wengine wanakimbia. Daudi akasema hivi, mtu atakayemuua huyu jamaa asiyetahiriwa atafanyiwa nini? Maandiko yanasema hivi, Mfalme Sauli alikuwa amesema kwamba atapewa mtoto wake ili amuoe, lakini pia jamaa yake itawekwa mbali na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuonyesha Daudi aliposikia hivyo akaona hii tena ninaiweza. Kuna jiwe niliwahi kuambiwa ya kwamba Mungu aliwahi kutuvusha likachukuliwa, na hili jiwe mimi nitalifuata kwenye kijito. Bwana Yesu asifiwe. Nitalifuata kwenye kijito, haijalishi yale yalishasahuliwa, lakini kwa sababu Bwana alisema tubebe mawe, na mimi leo ninalibeba jiwe. Daudi akaenda akachukua jiwe kwenye kijito, akaenda akajipanga mbele ya Goliathi. Goliathi alipomuona Daudi hakuliona jiwe, alimuona Daudi ambaye uso wake ni laini, alimuona Daudi ambaye ni wa kushindwa, lakini kumbe Daudi alikuwa na matumaini juu ya jiwe. Goliathi wakati amejipanga mbele yake ili amwangamize Daudi, Daudi akiwa na upako wa jiwe akasema, mimi nakuja mbele yako kwa jina la Bwana wa majeshi, yule ambaye aliwaamuru wana wa Israeli wachukue mawe, na mimi nimelibeba jiwe, na hili jiwe leo litakuangusha. Oh, maandiko yanatuambia Daudi akamkimbilia Goliathi, akalirusha lile jiwe likafika mpaka kwenye uso, kwenye upaji wa Goliathi. Goliathi akadondoka. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jiwe maana yake ni ushuhuda, na hapo penye ushuhuda wako kuna watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapobeba ushuhuda kwenye maisha yako ukaupeleka kwa kusudi la Mungu, kuna watu lazima wafunguliwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maadui lazima waangushwe, kuna maadui lazima wapigwe chini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika pointi ya mwisho, pointi ya mwisho ya kivuko. Kivuko ni mahali pa kutukuzwa Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Kivuko ni mahali ambapo kivuko ni mahali pa kutukuzwa na Mungu, pa kutukuzwa na Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Andika Yoshua sura ya 3 mstari wa 7. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nimekuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamwambia namna ya kuvuka, ilibidi amwambie sasa hapo kwenye kivuko watu watajua ya kwamba watu kuanzia leo nitaanza kukutukuza mbele yao, wakuheshimu, wajue ya kwamba mimi ninatembea pamoja na wewe kama nilivyotembea na Musa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika kwenye kivuko lazima ujue hapa ndipo mahali ambapo Mungu ananitukuza.
Maana yake hapo kwenye kivuko Mungu atakupatia heshima. Wakati umevuka, Mungu atakuinulia heshima. Maana yake atakuinulia watu ambao watasema kwa kweli, hakika kuna Mungu juu ya huyu ndugu. Kuna Mungu anayeonekana kwenye maisha ya huyu mtu. Kuna Mungu anayetembea kwenye maisha ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika maana mbili za kufanywa imara katika kivuko chako. Andika maana mbili za kufanywa imara katika kivuko chako. Maana mbili za kufanywa imara katika kivuko chako. Moja ni kutangaza msimamo wa kuwa imara kumtegemea Bwana. Ni kutangaza msimamo wa kuwa imara kumtegemea Bwana mbele ya kizuizi. Kizuizi chochote unachokiona kwenye maisha yako, ili kufanywa imara hapo ni kutangaza msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanywe imara hapo kwenye kivuko, maana yake ili usitikisike wakati unakutana na Yorodani iliyojaa na kusukwasukwa, tangaza msimamo wa kumtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza msimamo wa kumtegemea Bwana, kuonyesha hakika nina Mungu, kuonyesha hakika yuko Mungu awezaye kunipigania, sintorudi nyuma, sintoacha, sintomwacha Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukionyesha msimamo wa kumtegemea Bwana, unafanywa imara. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni kusimama imara katika matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya katika maisha yako. Kusimama imara katika matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya katika maisha yako. Kusimama imara katika matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wakati Mungu anawavusha walionyesha msimamo wao, hawakuyumba. Hatuoni wakipanda wakimpandia mtumishi wa Mungu Yoshua na kumwambia Yoshua, kwa nini umetuleta hapa? Hii Yorodani tutavukaje? Walimwangalia Mungu kwamba Mungu wetu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaona baada ya kuwa wamevuka, Mungu anawaambia bebeni mawe, wanayachukua yale mawe wanaenda nayo. Hii ilikuwa kuonyesha kwamba watasimama katika matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yao. Maana yake watasimama kikamilifu kumuinua Mungu katika yale ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yao. Sasa kuna watu ambao Mungu anaweza akakuinua, Mungu anaweza akakupa neema fulani ukasahau. Unaposahau ujue umepoteza kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotubariki, Mungu anapotusaidia katika jambo lolote, au Mungu anapoachilia nguvu zake katika maisha yetu, tukashuhudia matendo makuu ya Mungu, maana yake anataka tusimame katika hayo, tumuinue yeye, tumtukuze yeye, tuseme hakika tuna Mungu aliye hai ambaye hajawahi kushindwa katika jambo lolote. Na watu wengine watakapokuona wewe umesimama katika hayo ambayo Mungu amekutendea, waseme kwa kweli huyu mtu ana Mungu aliye hai kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo maana mbili za kufanywa imara katika kivuko chako. Mtu wa Mungu, ni mahali gani unapitia? Mtu wa Mungu, ni changamoto ipi unapitia? Hiyo changamoto imebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hiyo changamoto, kuna kitu Mungu anakuambia kwamba lazima utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo changamoto, kama tulivyowaona wana wa Israeli wamefika kwenye Yorodani, Mungu akawavusha. Uwe na uhakika na wewe Mungu atakuvusha. Unaishi maisha magumu kiasi gani? Hayo maisha hayatobaki kuwa maisha magumu. Unaishi unachukiwa, haitokuwa hivyo hivyo kwenye maisha yako kwamba utakuwa unachukiwa. Unaishi kwenye mazingira yoyote magumu, haitobaki hivyo. Lazima uelewe Kuna Yorodani, lakini pia lazima uamini ya kwamba Kanani ni ya kwako, kama ambavyo wana wa Israeli walivyoamini ya kwamba Kanani ni ya kwao, wakaonyesha msimamo, wakasema lazima tuione Kanani, hata kama Yorodani iko mbele yetu, lakini Kanani ni ya kwetu, hatutoyumba kamwe, tutabaki kumtazama Mungu wetu aliye hai mpaka tuingie Kanani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Mungu anatukusudia mwaka huu, ili kwamba tufanywe imara kwenye vivuko vyetu. Lazima tuonyeshe msimamo, lazima tuonyeshe kusimama katika matendo makuu ambayo Bwana atatutendea katika maisha yetu. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen. Niombe tusimame. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Neno lako.
Hakika e Bwana, nimetambua ya kwamba unaniwazia mawazo mazuri, unaniwazia mawazo mazuri katika kivuko changu, na hiki kivuko mkono wako uko tayari kudhihirisha maarifa
Hakika ee Bwana, nimetambua ya kwamba unaniwazia mawazo, unaniwazia mawazo katika kivuko changu, na hiki kivuko mkono wako uko tayari kudhihirisha maarifa
ya kunivusha.
ya kunivusha.
Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakabidhi sasa hii Yorodani iliyofurika kunizuia,
Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakabidhi hii Yorodani iliyofurika kunizuia,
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 kwa ajili ya kunizuia nisiendee Kanaani yangu.
kwa ajili ya kunizuia nisiendee Kanaani yangu.
Ee Bwana Yesu, uachilie nguvu zako kama ulivyoachilia nguvu zako kupitia sanduku la agano, wakati ambapo nyayo za makuhani zilipoyakanyaga maji, maji yakatibika.
Ee Bwana Yesu, uachilie nguvu zako kama ulivyoachilia nguvu zako kupitia sanduku la agano, wakati ambapo nyayo za makuhani zilipoyakanyaga maji yakatibika, nami kwa imani ninayakanyaga maji ya Yorodani yakapata katika jina, ili mtumishi wako nikavuke Bwana, nikavuke Bwana, nikavuke kuiendea Kanaani, kuiendea Kanaani.
Nami kwa imani ninayakanyaga maji ya Yorodani yakapate kutindika katika jina la Yesu, ili mtumishi wako nikavuke Bwana, nikavuke Bwana, nikavuke Bwana, kuiendea Kanaani yangu, kuiendea Kanaani yangu. Sikia ee Yorodani, sikia ee Yorodani, unayeishika hatima yangu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Sikia ee Yorodani, sikia ee Yorodani, unayeishika achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu lazima niifikie, lazima niifikie katika jina la Yesu.
Hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu lazima lazima katika jina la Yesu.
Naamuru kila nguvu iliyosimama katika kivuko changu ikaachie njia, ikaachie njia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Naamuru kila nguvu iliyosimama katika kivuko ikaachie njia, ikaachie njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe unanipenda, kwa kuwa wewe ni mwaminifu juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe kwa kuwa wewe ni juu ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Nenda kaombe sasa, nenda kaombe Mungu, nenda kaombe Mungu, mwambie Bwana, mwambie Bwana shughulike, mwambie Bwana achilie neema, mwambie Bwana achilie uponyaji wake, mwambie Bwana achilie nguvu zake, mwambie Bwana achilie mamlaka yake kwa ajili ya kushughulikia hiyo kana, kwa ajili ya kushughulikia hicho kivuko ambacho kimefurika katika ulimwengu wa roho. Mungu mtakatifu mwenye enzi na mamlaka, ninaomba e Bwana juu ya watoto wako, kila mmoja kwa nafasi yake, ukamtokee Bwana, ukamtokee Bwana, ukaachilie mpenyo. Kimefurika changamoto, kimefurika magumu, kimefurika kukatishwa tamaa, kimefurika uonevu, kimefurika changamoto za kuchukiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema e Bwana ya kuvuka, mpe neema e Bwana ya kuvuka, mpe neema e Bwana ya kuvuka. Mjalie neema ya kuvuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, ambaye Bwana hujawahi kushindwa. Matendo yako ni ya ajabu, uwezo wako Bwana Ndugu zako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Bwana umemhudumia huyu mama, umemhudumia huyu kijana, umemhudumia huyu binti, umemhudumia huyu baba katika maisha yake. Nguvu zako zinakuwa. Amen, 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 amen. Amen. Mungu awabariki sana.